Safari sio maneno maneno tu. Sisi tuna watu.
Ana watu anakimbilia huko huko, alafu watu wake ndo hao, anaenda anaongea na marefa nyuma ya pazia.
Yaani kiukweli nimejiandaa vizuri kama ulivyoona, tumekuwa na mwalimu hapa Mgosi na tunaheshimu mafunzo yake, tunafuatisha vizuri tu na vipaji pia na watu kama nilivyosema mwanzo uliowataja kina Msuva kina nani wote au ambao mliwaona, lakini kikosi kingine pia kama mtakuja kuwaona zaidi kesho, pia kutakuwa na watu wengine hapa leo wako mapumziko kwa sababu ya walikuwa na mechi wamecheza jana. Kwa hivyo ya mazoezi bado yanaendelea vizuri, lakini mimi kiukweli safari hii simuachi huyu jamaa.
Kwa timu Samatta maandalizi yakoje mpaka sasa?
Maandalizi yako poa. Wachezaji wangu leo nilikuwa na wachezaji wachache. Wachezaji wangu wengi walikuwa jana katika mchezo na wengine wanacheza leo.
Baki chini wadau.
Kwa hiyo natarajia kuwapata wengi kesho kabla ya mchezo siku ya Jumamosi, lakini maandalizi yako poa.
Kwa hiyo Samatta, bado kuna wachezaji ambao
Harmonize ndani.
Wengi sana, wengi sana, wengi sana.
Msimu uliopita tuliona Morrison alikuja akatoka timu hii akaenda timu hii.
Umeona eh?
Okay,
Ndio fit na walizofanya last time.
labda msimu huu kuna surprise yote ambayo umeiandaa kwa ajili ya mashabiki wenu?
Surprise hazitangazwi, lakini zitakuwepo tu.
Kwamba kuna wachezaji pia watakuwa kama surprise, watakuwa timu hii labda watakuja timu hii. Umwandae Alikiba mapema.
Anajua.
Aseme kabisa mbele ya watu, sio kaja kunichukulia wachezaji wangu hapa.
Mi sisemi surprise,
Wakaja wakamzomea, maana Morrison alimzomea ile siku. Kaonekana snitch.
Zitakuwepo. Wachezaji wapo. Yeye amekataa kutaja wachezaji wake. Kwa hiyo nitakapobadilisha wachezaji asiseme hawa ni wachezaji wangu, kwa sababu mpaka dakika hii amekataa.
In short kesho tutataja.
Kesho utatoa taarifa rasmi kwamba wachezaji hawa na
Hata mimi nitataja tu, simuogopi wani. Namuogopa vipi? Hao wao ndio watakakutana nao uwanjani. Kwa hivyo yani kitu ambacho nitakachokifanya mimi kesho baada ya mazoezi, watu wataona katika social media, tutaanza kuwapost wale watakao kuwepo katika event yetu.
Ali na burudani itakuwepo
Burudani ni mpira, hata muziki vile vile utakuwepo vile vile.
mziki kunogesha tamasha.
Watakuwepo watu watakaotumbuiza, tutajua kesho itakuwaje. Lakini focus lengo na nini ni mpira, lakini vile vile kuna queens ambao watacheza, watatusupport au tunaheshimu pia michezo kwa wanawake, watuwakilisha vizuri sasa hivi. Kwa hivyo lazima watakuwepo pia. Kuna vitu vingi sana vitakuwepo kesho. Yes. Shukrani sana.
Mchezo wa mara ya mwisho mlimaliza kwa sare ya 1-1. Je, kwa leo kwa namna ambavyo umeona timu zote mbili zimefanya mazoezi, kila mmoja kwa upande wake, kwa namna ambavyo amemuona mpinzani itakuwaje? Tunaanza Samatta.
Bado mi sijawaona.
Mimi anaogopa.
Mi sijawaona na wachezaji wake ukiondoa aliowataja dada hapa, wachezaji wawili ambao nimewasikia, wengine wote sijawaona wala siwajui na wasijui wana staili gani ya mchezo.
Na uwezi kuwajua na uwezi kuwaona.
Kwa hiyo lakini siku zote katika uwanja huu hapa kwa Mkapa sijawahi kuwa na matokeo mabaya. Kwa hiyo siku zote najiamini kwamba katika uwanja wa Mkapa, ukiondoa tu walitupeleka Iringa mara ya mwisho, wamefanya figisu, mimi sijui, nakuja kuambiwa mechi tunacheza Iringa siku moja kabla ya mechi, inabidi nipambane na wachezaji wangu tuchukue basi twende Iringa.
Hatujawafunga Iringa pia. Hata nyinyi hamjatufunga. Lakini tulikufungeni hapa hapa kwa Mkapa.
Tulikuwa hata tujajiandaa, tumefanya mazoezi siku moja, yani wametufanyia mtimanyongo figisu, lakini tukapata draw na uwanja ulikuwa ni mbovu. Lakini kwa Mkapa mimi naomba watu waje kuona jinsi ninavyo mchapa kwa mara nyingine.
Tumesikia kuna Usimba na Uyanga hapa.
Kwa upande wa Alikiba,
Labda upo kweli, labda kuna
Usitote mambo usima na Uyanga sasa.
kwa upande wa Alikiba sasa wewe ulivyoona wachezaji wake, kuna Kevin John pia.
Kwa upande wangu mimi simuogopi. Taja mwingine. Taja wote, siwaogopi japokuwa wanaupiga lakini siwaogopi. Safari mimi kiukweli sitaki kuongea sana. Unajua maneno ya mpira hayako hivi. Maneno ya mpira ni uwanjani. Umeelewa eh? Kama alivyosema yeye kwamba mimi siwezi kutaja wala siwezi kuhofia kikosi chake. Si ni kweli sijawatoa wachezaji wangu, lakini kesho kama mtakuja mtaweza kuwaona, ila uwanjani vile vile watakuwepo siku kwa siku. Yeah.
Mnamtetemesha jamani.
Baki hapo kwanza cheke. Oh my God. Okay, nisikilize. Hey, nisikilize.
Oya.
Sitetemeki.
Haya.
Sitetemeki. Takachokifanya sisi ni mpira na burudani, na Harmonize ni msanii mwenzangu amekuja kusupport, ni kitu kizuri. Kwa hivyo unajua kuna vitisho vile, maneno ya kimpira hayo lazima yawepo. Ila yote atakayekaa mbele yangu mimi namtoboa.
Samatta, tumeona leo Harmonize amechelewa kufika mazoezini. Hii sio mbinu ambayo ni Alikiba Kuleta figisu kwenye timu yako.
Alitoa udhuru mapema kwamba atachelewa kidogo, kwa hiyo sidhani kama kuna shida yoyote.
Mimi figisu gani? Mbona tunakuta unafiki? Oya jamani, asanteni sana.
Asante.
Bana, asante.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.